Ya Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Apostle Sospeter Japhet Ndabaha, na kwa dakika chache nataka nikuletee ujumbe wa Bwana wa majira kwenye maisha yako, na unatokea kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 57 na 58 pale mwishoni. Biblia inasema kuanzia 57 ya kwamba lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema moja ya mambo ambayo hayapaswi kupungua kwenye maisha yako ni kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anakupa kushinda. Maanake kuna ushindi ambao mtu anaupata kwa kupigana vita, kwa kupambana, kwa kupresi. Maandiko yanasema, watu wanasema survival for the fittest. Maanake kama hauko imara huwezi kuendelea kudumu. Lakini maana kuhakikishia unaweza ukawa imara lakini bado ushindi usio upande wako. Ndio maana anasema ya kwamba si wenye mbio washindao, si wenye mbio washindao, ni kutokea kwenye siri hii ya kwamba ashukuriwe Mungu atupae kushinda. Maanake ushindi mtu unapewa, ushindi unapewa hata kama kuna ujuzi, kuna bidii ipo kwenye maisha yako, kuna hekima, kuna gift ya kipekee kwenye maisha yako, lakini victory is given. Na kwenye ufalme wetu kuna mtu ameshakwisha kushinda tayari. So we don't operate by fighting seeking victory. No, ushindi tumekwisha kupewa. Tuna operate ili kuthibitisha ule ushindi ambao tayari upo. Na mstari wa 58 anasemaje? Mstari wa 58 anasema ya kwamba basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike msitikisike. Maana yake unaweza kukutana na mambo yanakutikisa, lakini unaambiwa uimarike usitikisike. Nevertheless what comes on your way, uimarike usitikisike. Anaendelea kusema mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Maana yake kitakachofanya uimarike usitikisike, haijalishi upepo gani utakuja, ni wewe kuzidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote. Maanake kazi ya Mungu sio Jumapili, kazi ya Mungu sio kipindi cha Pasaka, kazi ya Mungu sio wewe kuenda kwenye semina. Kazi ya Mungu inatendwa siku zote. Na maanake anasema mzidi sana, unapaswa kuzidi sana ili usitikisike. Unapaswa kuzidi sana kuomba, kuzidi sana kufunga, kuzidi sana kumwomba Mungu, kuzidi sana kutenda hicho kitu unachokifanya, kuzidi sana kutoa ili usitikisike. Maanake moja ya vitu ambavyo vinawazuia watu ni vitu ambavyo vinakuja kutokea nje, vinakuja kuwatikisika. Lakini anasema mzidi sana kutenda kazi ya Mungu siku zote, sio Jumapili tu, sio kipindi cha Pasaka, sio kipindi cha mwisho wa mwaka, sio kipindi ambacho umeitwa kwenye semina ya siku tatu. Ni siku zote kazi ya Mungu ndipo inapotendwa. Na anaendelea kusema ya kwamba kwa kuwa mwajua ya kwamba tabu yenu sio bure katika Bwana. Mwajua ya kwamba, je, unajua unachokifanya sio bure katika Bwana? Na kiwango ambacho unachokifanya kitakuwa na malipo, kimefungwa kwenye wewe kujua unachokifanya kina malipo. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakamwambia tumeacha vyote tutapata nini? So they wanted to know. Hapa nasema mwajua, kwa maana mwajua ya kwamba kazi yenu sio bure. Maana ukifanya kitu ambacho haujui utajikuta unakifanya na mwisho wa yote haupati malipo yanayoambatana na hicho kitu. Ili uweze kupata malipo unapaswa kujua unachokifanya kina malipo, lakini unajua ya kwamba kina malipo. Je, unaweza ukakidai hicho, ukayadai hayo malipo yakaweza kumanifest kwenye maisha yako? Mungu akimtuma mtu kufanya kitu chochote, huaga ana allocate na specific requirement kufanya hicho kitu kitokee. Na ndio maana nataka nikuhakikishie, Mungu huaga anamlipa kila mtu zaidi ya kazi aliyoifanya, sio kwa kadiri ya kazi aliyofanya. Ndio maana anasema kazi yenu sio bure katika Bwana. Wisdom nyingine ni kwamba kila unachokifanya kinapaswa kuwa katika Bwana, sio katika watu, sio katika kitu chochote, ni katika Bwana, sio kwa katika fedha. Kazi yako ina sio bure katika Bwana, sio katika bajeti ulionayo, ni katika Bwana. So kwenye safari unaendelea kuifanya, kumbuka ya kwamba ushindi unapewa, lakini pia mambo atakayokufanya usitikisike, uendelee kuimarika. Nevertheless, vita vinavyoendelea kuja kila siku, mchana jioni, ni wewe kuendelea kufanya yale mambo sahihi, ile kazi ya Mungu kwenye maisha yako, na hiyo unaifanya katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni mambo ya chache ambayo yatakusaidia ya kwamba na kutia moyo uimarike, usitikisike.
Kazi yako sio bure katika Bwana, na Mungu akupae kushinda atakuthibitisha muda sio mrefu. Shalom, amen.